Kitendo cha Ladack Juma Chasambi kujifunga kwenye game dhidi ya Fountain Gate ni kitu ambacho labda kitawafanya kupata mwamvuli wa kujificha. Maana nikisema mwamvuli wa kujificha, tulikuwa tupo kileleni, lakini sio tu kileleni, tupo katika draw ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF Afrika. Kitendo kile Yanga hawapo kwenye mashindano yoyote tofauti na CRDB na kombe la NBC, wakawa hawana sehemu ambayo wanaweza kujificha zaidi nyuma ya mgongo wa Ladack Juma Chasambi. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, Ladack Juma Chasambi ni kijana ambaye ni kijana mdogo na ambaye hana dhambi, na ndio maana wao kumsimanga kwao kinafiki, Mwenyezi Mungu akawakanya kwa onyo kali sana la kuweza kupata sare ambao hawakuitarajia, na ndio maana midomo yao wameifunga. Na Chasambi jana akapata muda wa kula na kulala, na leo ameamka amefunga. Niwaambie tena, wakiendelea kumzungumzia Chasambi kuna pointi tatu watazidondosha ndani ya siku tatu. Wamemzungumzia Chasambi, wamedondosha, wamepata sare. Lakini endapo wakiendelea tena kumzungumzia Chasambi kuna pointi tatu watadondosha. Mimi niwaambie, sisi kama wanasimba hatuna kinyongo chochote na Ladack Juma Chasambi. Ni mchezaji ambaye kinda, ni mchezaji mtoto ambaye hana dhambi. Mimi nakwambia kitu kimoja, Chasambi leo hii hata aende kuomba kumiliki silaha hawezi kupewa, umri wake hauruhusu, ni kijana mdogo. Chasambi hata leseni ya udereva hana, hawezi kupewa. Simba wenyewe tunaishi naye, tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini leo nchi nzima ianze kumsimanga Chasambi, lazima Mwenyezi Mungu awaonyeshe kidole. Ndio kidole cha jana ambacho Mwenyezi Mungu aliwaonyesha Yanga, wakashindwa kupata hata goli la offside. Niwaambie tena, wakiendelea kumsimanga Chasambi wetu watadondosha kila pointi tatu kila kwenye mechi inayokuja. Leo Chasambi amerudi mchezoni, amefunga goli. Tuambie tu tumerudi kileleni, tupo serious sana.
Kwa hiyo vipi, unawashauri jezi za Chasambi waendelee kuvaa ama waziweke kabatini?
Watajua walinunua kwa pesa zao, waliprinti kwa hela zao, lengo na madhumuni kututoa sisi mchezoni. Sisi tuna kitu kinaitwa ubaya ubwela. Yaani wewe ukiwa bize na Chasambi unasahau mpaka gemu yako, sisi tunakupitia. Walikuwa bize na Chasambi wakasahau kwamba wana mechi jana, tukawapitia. Leo Simba tumerudi, tumeshinda bao tatu, tupo kileleni pale. Tuambie kama wana maombi mengine, wana mipango mingine, wajipange, lakini waambie kabisa kwamba Simba ipo kileleni na tuna mipango ya kutoshuka mpaka tukutane nao tuongeze pointi zingine tatu. Lakini pia tuna mipango kabla ya kukutana nao wachenyetwe mechi moja, na hiyo mipango na imani inshallah itafanikisha, kwa sababu tukiangalia kwenye VAR kila kitu kipo sawa, na wakijichanganya kumzungumzia Chasambi tena watadondosha mpaka sita. Na niwaambie tu huyu kocha wao ambaye wamemchukua wamemuokota kutoka Singida, chungu cha 10 cha Ramadhani akimkuti hapa Tanzania. Kocha ajui alitendalo, amjui nani Chama, amjui nani Azizi, amjui nani Pacome. Anashangaa shangaa. Jana akapata sare na JKT anashangilia, anasema niko ugenini kwenye kambi ya jeshi nimepata sare, nashukuru Mungu. Ajui kama wananchi wamenunua, yeye anaona kupata sare kwenye mechi ya JKT ni jambo kubwa. Kumbe ajui kwamba ipo kwenye timu ambayo ya watu ambao wana pressure muda wote, mioyo mkononi, mambo fulani wameyabana. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba Simba tupo kileleni, tumejipanga kuchukua ubingwa, sio kwa bahati mbaya. Wakimzungumzia sio tu Chasambi, mchezaji yeyote wa Simba wakimzungumzia kwa ubaya tunawadondosha pointi tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo tupo kileleni, game ijayo tunashinda inshallah. Asante.